Kwa mara nyingine tena mfuatiliaji wetu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi tafaddala ala ibadihi almu'minina binicmati limani walislam, wassalatu wassalamu ala nabiyina alamin Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Bado tuko katika kumi la pili, kumi la mwanzo, na hii ni kifungu chetu cha pili, aidha ni eneo letu la pili leo na tukumbushane moja kati ya jambo ambalo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatufundisha na kutuelekeza katika hili kumi ambalo tuko nalo. Kwanza tufahamishe mwezi wenyewe tulionao ni mtukufu, mwezi tulionao ni mtukufu na kumi tulionalo nalo pia ni tukufu. Kuonyesha kwamba utukufu wa hili kumi, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika yale ambayo anayosema katika hadithi ambayo inatajwa ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kutoka kwa Bwana Mtume rehma zake Allah subhanahu zimfikie, hakika yake anasema, ma min ayami ahabbu ila Allah an ya'budu Allah fiha min ashri dhilhijja. Anasema ma min ayami, hakuna siku miongoni mwa masiku, ahabbu ila Allah, inayopendwa sana naye Allah subhanahu wa ta'ala, an ya'budu Allah, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Siku zote tuendelee kumwabudu, lakini ndani ya masiku hayo ibada zake huwa maana yake subhanahu wa ta'ala huzilipa maradufu zaidi, fiha, katika masiku hayo, min ashri dhilhijja, kuliko haya masiku 10 katika mwezi unaoitwa Dhulhijja. Lakini pakachukuliwa na Bwana Mtume kilima hichi cha kusema ibada utakayoifanya katika haya masiku 10, maana yake ni kwamba yaadil saumi kulli yaumin, katika saumu utakayefunga katika kila siku moja ndani ya hayo masiku 10, minha, katika hayo masiku 10, anasema siyami sanatan, malipo utakayopewa ni sawasawa na umefunga mwaka mzima. Yani ukifunga siku ya kwanza katika Dhulhijja unahesabika sawasawa na umefunga mwaka mmoja. Ukafunga siku ya pili yahesabika pia umefunga mwaka wa pili. Kwa lugha fupi, ndani ya siku zako 9 ni wastani wa kwamba umefunga kwa miaka 9. Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akaendelea kutufunza na kutuelekeza wa qiyami kulli lailati minha, na kisimamo utakachokifanya usiku katika kila siku moja ndani ya hayo masiku 10, qiyami lailatul qadr, yahesabika sawasawa na mtu ambaye kasimama usiku wa Lailatul Qadr katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maana yake unakuwa umediriki kupata, lau kama utakuwa umesimama kwa masiku yote haya 9, ni wastani wa kama umepata qiyamul laili, yani Lailatul Qadri takriban ni 9. Maana yake mazingira yako hivi. Alkhasir, tunaendelea tena kukumbushana, tuendelee kufanya kheri. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.